Tunauziwa na kadhalika na kadhalika. Hatuzungumzi hoja hiyo. Nachokuhitaji kwamba wewe kwa nia pekee kabisa ujitoe kwa dhati yako. Anauza damu mwache, atashtakiwa kwa namna nyingine ile, lakini wewe tunakuhitaji ufike uchangie damu, mimi nawe tuchangie damu, ili hawa watoto ambao watakwenda kufanyia operation katika siku tajwa, ili waweze kufanya nini, waweze kupata huduma hii. Tafadhali naomba usiongee katika malalamiko. Siku zote tukizungumza hapa kuchangia damu, unaanza mbona damu hii tukichangia hiyo leo sio tija na wala sio mashiko. Tunahitaji hiyo damu yako iwasaidie watoto hawa wanaokwenda pale. Utaniambia kwa nini kila unawazuia, unawakingia mgongo hawa? Hapana, lengo hapa sio kuonyesha shida, malalamiko. Lengo ni kuhakikisha kwamba tuna damu ya kutosha na vijana hawa wafanyiwe upasuaji huo. Hidaya, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Nashukuru umefika kwa wakati na tumeweza kwa wakati vile vile. Tuongee na Watanzania. Tunapozungumzia maadhimisho ya watu wenye ulemavu wa kichwa kikubwa, lazima tufahamu historia hii, kitu kinatoka wapi, kwa nini tunao kwenye jamii yetu. Karibu kwenye kipindi.
Asante. Tunapozungumzia maadhimisho ya watu wenye matatizo ya kichwa kikubwa na mgongo wazi, tunazungumzia ulemavu wa kichwa kikubwa na mgongo wazi.
Ndio.
Na ulemavu wa kichwa kikubwa, kwanza nianze nao, ni unasababishwa na sababu mbalimbali. Mojawapo wa sababu hizo ni ajali.
Ndio.
Ulemavu unasababishwa na ajali, pia maumbile, yani mtu atazaliwa akiwa na hilo tatizo.
Ndio.
Lakini pia na utumiaji wa vileo mbalimbali ikiwemo sigara, bangi, unga na pombe.
Unga upi? Tufafanue vizuri unga.
Madawa ya kulevya ninamaanisha.
Unaweza kushangaza kwa chakula ugali.
Madawa ya kulevya, lakini pia maambukizi ya magonjwa mbalimbali ikiwemo malaria, lakini pia vimelea vya kansa kwa wale ambao watazaliwa nao.
Ndio. Ndio.
Na sababu hizi zinaweza kumpata mtoto akiwa tumboni ama wakati wa kuzaliwa ama baada ya kuzaliwa. Lakini pia sababu kubwa inasababisha kichwa cha mtoto kuonekana kuwa kikubwa ni kwamba kuziba kwa mrija au njia ambayo inapitisha maji ile ya kawaida. Kwa sababu haya maji wote tunayo, mimi, wewe na mwingine yote anayo, lakini ule mfumo halisia ambao Mungu amemuumba nao unakuwa unafanya kazi vizuri. Kwa yule mtoto ambaye ameshindwa kutengeneza ule mfumo wa kawaida, yale maji yanajaa kule kichwani, na kwa sababu fuvu lake la kichwa linakuwa halijakomaa, hivyo hutanua lile fuvu la kichwa, ndio maana kile kichwa kinaonekana kuwa kikubwa. Lakini mtu mzima pia anaweza kupata ile tatizo kama atapata ajali. Atakapoumia ile sehemu ya mrija, maji pia yatajaa kichwani. Tofauti ni kwamba yeye kichwa chake hakitakuwa kikubwa, lakini atashindwa kufanya shughuli zake za kawaida, anaweza kushindwa kuona, kuhimili kichwa pamoja na mambo mengine.
Haya, hiyo imezungumzia kichwa kikubwa kikubwa.
Kichwa kikubwa.
Tuzungumzie mgongo wazi basi.
Mgongo wazi ni ulemavu ambao mtu ni lazima azaliwe nao.
Ndio.
Huu ni ulemavu unaotokana na sababu ya kimaumbile, lakini pia ni sababu nyingine ni upungufu wa vitamini ya folic acid kwa mama kabla ya kubeba ujauzito.
Ndio.
Mama anapotakiwa kubeba ujauzito anatakiwa awe na folic acid ya kutosha, ili kile kipindi cha mwanzo mtoto anatengenezwa awe na ile folic acid ya kutosha kumwezesha mtoto kuunganisha ile mifupa yake vizuri. Kwa hiyo kama mama anakuwa na upungufu wa folic acid kwa kiwango kikubwa, pale mtoto wakati anaenda kutengeneza zile wiki ya kwanza mpaka wiki ya tatu, ile mifupa ya uti wa mgongo inaweza kushindwa kuungana vizuri. Inaweza ikawa katikati ya mgongo, chini au juu, lakini kwenye ile mifupa ya uti wa mgongo. Kwa hiyo pale ndani kwenye mfupa na mfupa kunatokea uwazi. Kwa nje unaweza kuona uvimbe, uvimbe kama lengelenge la moto, uvimbe kama tezi, lakini uvimbe juu wenye kidonda. Na hichi kidonda maana yake kule ndani kuna rojo la uti wa mgongo, mishipa ya fahamu pamoja na mishipa ya damu inakuwa imetoka nje kutokana na ule uwazi kwenye mfupa. Kwa hiyo tatizo hili linapojitokeza mtoto anabaki na athari nyingi ikiwemo kukosa hisia kwenye sehemu ile ambayo wazo umetokea, lakini pia hisia ya kukosa kujitambua wakati kupata haja kubwa na haja ndogo. Hivyo ni washauri sana wazazi, wadada pamoja na kina mama, kabla ya kubeba ujauzito hakikisha una folic acid ya kutosha. Na utaipata wapi folic acid? Unaweza kutumia vidonge vya folic acid, lakini pia ule vyakula vyenye folic acid ikiwa ni mahindi ya kuchemsha, mihogo, viazi vitamu, maboga, matunda aina zote pamoja na mboga za majani aina zote.
Umefafanua hapa kana kuna kutathmini hapa. Wewe taaluma yako ni nini? Ni nesi, daktari au ni nani?
Mimi ni mzazi wa mtoto mwenye tatizo la kichwa kikubwa na mgongo wazi, lakini pia ni na taaluma ya nesi kidogo.
Una taaluma nesi kidogo. Ulipata wapi haya yote?
Haya yote nimeyapata kutokana na malezi ya mtoto wangu. Mtoto wangu sasa hivi ana miaka 18. Kwa hiyo utaona ndani ya miaka 18 nimejifunza vya kutosha kujua tatizo hili kwa undani.
Aha, wewe ni mzazi mwenye shida gani? Kichwa kikubwa ama mgongo wazi?
Ana kichwa kikubwa na mgongo wazi.
Vyote pamoja.
Ndio.
Haya, hebu naomba niambie. Nataka tuwapatie uzoefu watazamaji wa kipindi hiki. Wewe ni mzazi, nipatie pi umepata, umejifungua mtoto, unajikuta mtoto ana shida hizo, mapokeo yalikuwaje?
Kwanza Kusema kweli, kipindi pale nimejifungua tu, kwa sababu kichwa kilikuwa hakionekani kikubwa, ila uvimba mgongoni ulikuwa unaonekana. Baada ya nesi kuniambia mama, umepata mtoto lakini ana tatizo. Kwanza niseme sikustuka sana, kwa sababu nilikuwa sijawahi kuzaa, lakini nishawahi kuona mtu anazaliwa labda ana vidole sita, ana uvimbe, afu baadaye anafanyia operation. Kwa hiyo nikajua itakuwa ni hivyo. Lakini baada ya siku ya tatu nikaambiwa sasa tuende kwenye vipimo. Baada ya kwenda kwenye kipimo kile cha ultrasound, wakasema sasa na kichwani ana maji. Kwa kweli hapo nilishtuka na yani niliumia sana. Mimi nilikuwa nasema Mungu, yani umenipa mtoto kunionyesha tu alafu baadaye atafariki. Ya, lakini namshukuru sana, kuna baba mmoja ambaye huwa anamuita Baba Njiti kule Muhimbili ambaye anakaa kwenye wodi ya watoto. Aliniona vile ni jinsi nilivyoumia, akaniambia mimi nitakusaidia bila chochote. Akanisaidia nikapata vipimo, na baada ya hapo kukawa kumekuja wazungu fulani ambao walikuwa wanafanya hizo huduma kule TMJ. Akaniambia nitakusaidia kwa sababu hapo utakaa muda mrefu, lakini utaenda TMJ ambapo utapata huduma hii kwa haraka. Na wakati tunapewa transfer kutoka Muhimbili kwenda TMJ kwenye matibabu, tulikuwa wamama watano. Wa kwangu ana kichwa kikubwa na mgongo wazi, mwingine alikuwa na uo wazi kwenye kichwa, lakini na mwingine kichwa kikubwa. Kama watano tukaenda kule. Nilipofika TMJ, hapo ndo nilimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilikutana na mtoto ambaye alikuwa na kichwa kikubwa sana kuliko wa kwangu.
Ndio kusema mimi afadhali.
Ya, nikasema kumbe mwanangu mimi ni mzima, na hapo nikaanza kupata imani. Lakini sikuridhika. Nilikuwa nataka kujua tatizo la mtoto wangu ni nini. Kwa hiyo nikaanza kuuliza madaktari nini chanzo, kwa sababu kabla ya kupata ujauzito nilikuwa natumia dawa za kienyeji na dawa za kihospitali. Kwa hiyo nilidhani zile dawa ambazo nilitumia ndio zilisababisha hili tatizo. Lakini nilikuwa nauliza madaktari na wakanitoa hofu kwamba sio zile dawa. Sikuridhika, kila ninapoenda ilikuwa. Ilichukua takriban miaka 2 kuelewa kiundani kuhusiana na tatizo la mtoto wangu. Kwa hiyo sio kitu rahisi.
Sio kitu rahisi.
Ndio.
Niambie, umempata mtoto huyu hapa, unaendelea naye katika mihangaiko kwenda hospitali kurudi hospitali na kurudi. Niambie, shemeji yetu alikuwa wapi wakati huo?
Baba wa mtoto nilikuwa naye. Siwezi kusema kwamba alikataa ama alikubali, alikuwa yuko hapo katikati. Na msukumo mkubwa alikuwa anapata kutoka kwa wazazi wake. Mungu anisamehe kwa sababu unasema sasa hivi mtu yuko mbele ya haki, mama mkwe wangu. Yeye alionyesha waziwazi kuto kumkubali mtoto wangu. Na alifikia kusema kwamba watoto wenye matatizo wanakizaliwa wenye matatizo huwa hawaishi, wanakufa. Kwa hiyo kwa msukumo alikuwa anapata kutoka kwa mzazi wake huyu mmoja, ilikuwa inamfanya yeye awe katikati, asikubali wala asikatae. Kwa hiyo nilipokuwa namwambia mimi naenda hospitali, alikuwa anaenda, lakini alikuwa hana matumaini. Au zile pilika zote nilizokuwa nafanya kwenda kurudi, kwa sababu hata siku moja alifika kuniuliza, wewe kila siku unaenda tu hospitali, sioni ukija na dawa, sioni hiki, wewe una imani na huyo mtoto? Nikamwambia madhali Mungu anatupa, yeye anajua, baba wa mtoto.
Nani anasema?
Ya, lakini mimi sikupata tamaa kama mama.
Leo mtoto yuko wapi?
Niko naye.
Anafanya nini?
Yuko shule, yuko form 2, anajiandaa kufanya mtihani wa taifa form 2 hapo Jangwani. Yeah.
Sielewi hili kama utakuwa unajibu wewe, labda angekuwa pia angetujibu mapokeo ya wenzake yako vipi na pale shuleni na walimu, mazingira yake kusoma yakoje?
Naweza kulisemea hilo kwa sababu niko naye kama rafiki.
Ndiyo.
Shuleni mtoto wangu kwanza na bahati. Nikianzia shule ya msingi alipokelewa vizuri sana na walimu pamoja na wanafunzi wenzake, ingawa ilikuwa ya private, lakini walimkubali kwa sababu hakuwa ambaye alikuwa anamuona kama ana tofauti sana, na alisoma vizuri na alikaa bodi kwa kipindi cha miaka 6, baadaye ndo akamalizia akiwa nyumbani. Amekuja shule hapo ya Jangwani, kusema kweli amepokelewa vizuri, na mwalimu mkuu wa shule ya Jangwani ni rafiki yake mkubwa. Yaani yule mwalimu mkuu hapendi Amina aende shule bila kwenda kumsalimia ofisini kwake na walimu wengine. Yeah. Kwa hiyo na wenzake pia anasoma nao vizuri kwa sababu anaposhindwa anamfuata, anamuelekeza.
Haya, mpenzi mtazamaji, na mimi unafuatia hichi kipindi na lengo kubwa hapa ni kupeana taarifa. Lengo ni kupeana taarifa sababu bado tunaenda kuzaa na haya yanaweza kutokea kwetu, kwangu ama kwako, lakini tupate taarifa. Unasema ukipata taarifa utajua namna gani ya kuchukua hatua, lakini kwa historia wazazi wengi wa kiume huwa wanajaribu kukaa mbali na tatizo hili na kuachiwa mama peke yake, na kuonekana kwamba amekalana, ameleta kitu gani hiki ndani ya ukoo wetu, wanasema kitu hakipo kwetu, lakini kikubwa ndo hayo tumeambiwa. Lakini ongea na dada binti ambaye kesho atakuwa mama, ajiandae vipi ili asiweze kupata ama mtoto mwenye shida kama hizo ulizotaja?
Asante. Kwa upande wa akina dada, akina mama, kitu muhimu kwanza ni kuchukua hatua kabla ya kubeba ujauzito, kwa sababu wengi wetu sisi tunaenda hospitali baada ya tukio. Kwa hiyo kama wewe unajipanga hasa unatarajia kupata mtoto, kwa sababu unajua Afrika na Tanzania mara nyingi tunapopata ujauzito tunasema ni bahati mbaya. Kwa hiyo kwa yule ambaye anajiandaa, basi fika hospitali, onana na madaktari wa wanawake, watacheki afya yako, wanaweza kukushauri nini cha kufanya. Lakini kama sio hivyo, tuwe na utaratibu wa kutumia hivi vidonge vya folic acid mapema. Kwa binti ambaye yuko chuo, yuko Shule form 5, form 6, kwa sababu tunajua watoto wetu wanajihusisha pia na masuala ya kujamiana hata kama hatupendi. Kwa hiyo anza kutumia vidonge hivi vya folic acid, na wale ambao wako chuo, kwa sababu ukiwa chuo pia unaweza kuolewa na kuzaa ukiwa chuo. Na wamama ambao tuko majumbani sasa hivi, kama wewe hutarajii kubeba tena ujauzito, basi mshauri binti yako atumie hivi vidonge vya folic acid, lakini pia kupendelea kula vile vyakula vya asili. Vyakula vya kuchemsha, tuachane na chipsi. Sio kwamba tusile kabisa, lakini tupunguze chipsi kuku, chipsi mayai. Tule viazi vya kuchemsha, mahindi, mihogo, mboga za majani, matunda aina yote. Hizi zitasaidia kurekebisha mwili wetu na kupata hii folic acid ya kutosha.
Kida, unataka kuniambia wewe kabla hujapata ujauzito unapenda chips kuku na mayai, ndio maana akatokea haya?
Hapana, sio kwamba alikuwa nakula, lakini kuna sababu nyingi ambayo iko hatuwezi kujua ni nini. Kwa sababu mimi nasema nilikuwa napenda kula hata hivyo viazi, mboga za majani, lakini ilikuwa baada ya ujauzito. Kwa hiyo kabla ya ujauzito siwezi kujua hapo katikati nini kilikuwa.
Okay, huwezi kujua kitu gani. Mpenzi mtazamaji, namuuliza maswali haya ni kwa ajili ya matumizi yako. Yeye kishapata taarifa na tutarajii. Baada ya hapo ulipata mtoto mwingine?
Ndio. Nilipata.
Walikuja akiwa na shida kama hizo tena?
Hapana. Baada ya kupata huyu mtoto na kuwa chini ya hospitali kwa muda wote huo, nilikuwa nashauriwa kutumia vidonge vya folic acid pamoja na vyakula. Na nilijitahidi kutumia. Baadaye nilipata mtoto ambaye hana tatizo lolote na sasa ana miaka 13.
Miaka 13. Aha, kwa hiyo baada ya uzazi uliofuata haukuwa na shida tena.
Hapana. Lakini nisisitize tu hapa kwa wazazi wote ambao tayari wana watoto wenye matatizo ya kichwa kikubwa na mgongo wazi, ni muhimu kutumia vidonge hivi na vyakula hivi vyenye folic acid kabla ya kupata mtoto mwingine, kwa sababu usipotumia uko kwenye uwezekano mkubwa wa kupata mtoto mwingine mwenye tatizo hili. Na hii hatuongei tu kwamba mimi kama ni mzazi ya tayari ameshatokea. Kuna watu hapa hapa Dar es Salaam walishapata watoto wawili, yani wa kwanza alipata hili tatizo, tukashauri atumie vidonge, akasema hana mpango tena wa kubeba ujauzito, alikuja kubeba ujauzito akapata tatizo. Lakini mwingine alishapata watoto watatu. Wa kwanza anaweza kusema alikuwa hajapata taarifa. Wa pili ambaye tayari alikuwa naye wakati na sisi hapo tayari tumeshakuwa pamoja kama chama, tukawa tunamshauri, akawa anasema yeye hana mpango wa kujifungua tena. Lakini mimi pamoja, moja ya kazi yangu ni kufuatilia wazazi wenye watoto wao majumbani. Siku moja nimeenda kwake nikaona tofauti. Nikamuuliza vipi, akasema nipo kawaida tu. Nikamwambia ulitumia folic acid? Lakini anasema mimi nimenenepa tu. Baada ya kutoka kama hatua 5 hivi ananipigia simu. Sasa ni zile vidonge nikitumia vyakula. Nikamwambia kama uko tayari, sikwambii kwamba uache, tumia, lakini zitakusaidia kwa mambo mengine, ila kama tatizo limeshatokea huwezi kubadilisha. Ila cha muhimu nenda hospitali.
Kwa nini uliita tatizo?
Ni ulemavu ambao ni tatizo mtoto anazaliwa nalo. Kama limeshatokea huwezi kubadilisha. Kwa hiyo nenda hospitali, fanya vipimo. Kama ni yuko hivyo atakushauri namna gani ya kumpokea. Ila kisha kweli yule mama hakwenda hata hospitali wala kufanya vile vipimo, alikuwa na hofu kwa sababu tayari nilishamwambia na siku ile ni kama nilimkumbusha. Bahati mbaya sana wakati ameenda kujifungua alipata mtoto ambaye alikuwa na tatizo hilo tena kwa kiwango kikubwa. Kwanza kichwa kilikuwa kikubwa, alikuwa na uvimbe mkubwa mgongoni, lakini pia alikuwa na uwazi kwenye mdomo pamoja na macho yake yalikuwa yamesikiti na miguu ilikuwa imepata klafuti. Kwa hiyo unaona ni kiasi gani ulemavu ambao ulikuwa umeongezeka mara tatu ya yule mtoto wa kwanza wa pili. Kwa hiyo nawashauri wazazi, sio kwamba tunaposema utumie tu kwamba tunasisitiza mtu atumie folic acid, lakini sisi ambao tayari tuna watoto tuko kwenye asilimia kubwa ya kupata tena watoto wengine kuliko wale ambao hawajawahi kupata hili tatizo, kwa sababu inawezekana moja chanzo chetu sisi kupata hili tatizo ni upungufu wa hii folic acid.
Upungufu wa folic acid. Unadhani akina mama wanapenda kula nini? Maana yake nauza swali kusudi katumbukizwa kwa folic acid huko huko. Yaani akili tu anapambana nazo anakuwa nazo ili kusudi yasitokee haya matatizo.
Wanapenda kula nini wakati?
Wakati gani? Yaani kwa maana katika maisha yetu ya kawaida leo hii mwanamke ama binti anapenda, yaani nazungumza kwamba unaonaje kama hii folic ikawekwa kwenye somewhere, kama wanapenda kunywa vinywaji fulani iwekwe huko ili aikute. Kwa sababu mwingine kwamba sasa unakunywa dawa, wengine hawapendi kunywa dawa.
Kwa upande wa chakula kila mtu ana maisha yake na lifestyle yake na uwezo ndio unaomchagulia chakula gani ale. Lakini kwa kusema kwamba kuweka kwenye vinywaji, sisi kama chama tukishirikiana na Benki ya Dunia, folic acid tayari imeshaanza kuwekwa kwenye vyakula. Kwenye unga wa ngano utaona kuna nembo maalum ambayo inaonyesha kuna folic acid, lakini kwenye mafuta ya kupikia yale ya alizeti yana hiyo folic acid. Bado pia tunaangalia ni vyakula gani vingine ambavyo vinaweza vinavyotumika kwa kiasi kikubwa ambavyo vinaweza kuwekwa hiyo folic acid. Lakini tukizungumzia wakina dada na wakina mama ambao hasa wako makazini, sisemi uongo, vyakula vyetu sana ni chipsi, kwa sababu ndio kinapatikana kiurahisi, na mtu anaona aende hotelini aanze kuagiza ugali, dagaa, ugali nini, ataonekana labda mshamba au hana hela. Kwa hiyo lifestyle zingine ndio inayotupelekea kwenye matatizo.
Kama wanapenda kula chips, mimi nadhani tungeweka folic kwenye tomato sauce.
Yeah, wengine hawapendi tomato sauce.
Wengi wanakula.